Bunge la wananchi ya Jacaranda.
Leo usiongee Museveni.
Hivi kama usiku wa manane,
Usiongee Museveni.
Museveni ni wewe. Nimesikia majadala mambo ati oh, Wajaluo wameunga walituunga mkono zile enzi za kale, zile enzi za kale tuo tu. Baba Raila Amolo Odinga si aliunga Mudavadi ile akuwa president. Mudavadi sakatoroka kaenda kwa Moi.
Uganda!
Salienda kwa Moi. Alikuwa president. Mudavadi angekuwa president sasa hivi.
Na Martha Karua.
Hizo mambo hizo. Haya. Leo mambo ya siasa ya kitamaduni tuachane nayo. Ati huyu ana leo umekula hapa, umekula huko, ishakunyonga, sasa una support huku, unakuja kudandia. Umekula huko, umedandia hapa, umenyonga huko. Wachaneni na hizo vitu. Itawaumiza. Mimi kama chukua maana hiyo vitu itawaumiza. Kama ni hivyo ni hivyo. Naenda mada direct. Mada direct. Wana Nation.
Yes.
Gazeti hatutaki kuona headline ya Museveni. Kwani saa hii Museveni ndio headline kwa hii Kenya. Kwa Standard ndio Museveni. Na baba amekufa na hao ndio wamedhulumu baba.
Toi.
Wamedhulumu baba. Tutaki kuona headline kwa Museveni, waweke headline kuko kwao. Tafadhali, tafadhali nimalizie nini? Tafadhali.
Haya. Ni serikali ya memba.
Yangu iko tofauti. Mimi nilizaliwa mwanasiasa ambaye anatetea wananchi wa kawaida. Sikuzaliwa ya kukula mali ya wananchi. Mimi nimesema hivi. Mimi niko tu term na support William Samoei Ruto. But kitu ambayo nasema, kuna wale viongozi ambao walipewa kazi na William Samoei Ruto kupitia broad based government. Hiyo ndio mali, hiyo ndio barabara ambayo ilituweka sisi kama engineer hapa, kama serikali. Ni John Mbadi, tuko na Opiyo Wandayi, tuko na John Oparanya. Lakini sasa bado naona huko kwetu mahali mimi natoka, bado kuna insecurity ambayo watu wanakufa wanaoa mpaka mchana. Alafu mimi unataka mimi nikuje hapa Jacaranda ati niseme wao wanafanya kazi na sisi, my friend, this time round Mbadi, kama hujafanya kazi utaenda kwenye Homa. Kama pia Wandayi hujafanya kazi, wewe kazi yako wewe utaanguka asubuhi kama 2027.
Kweli.
Mimi sitakuja Jacaranda hapa kuja kubembeleza nyinyi hapa. Hao watu ndio watu ambao wanakuja kuangusha William Samoei Ruto. Hao ndio viongozi ambao wanaangusha William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, mimi nataka nikwambie, hao viongozi ambao umepea kazi, hao watu ndio wanakugonga chini. Mimi ni mwanasiasa ambayo sitakuja kwa mlango ya mwanasiasa ya kuomba pesa. Mimi si mwanasiasa ambayo utasikia engineer ameiba pesa ya wananchi hapa Jacaranda. Mimi ndio mwanasiasa ambaye nitasimama na ukweli. Sisi kama Raila Amolo Odinga kwa amekufa. Raila Amolo Odinga alishikana na Ruto kwa 10 points agenda. Hizo 10 points agenda mlikuwa mmejua. Na hata saa hii kuna viongozi ambao tuliweka pale ndani watekeleze hizo vitu. Kazi yao ni kukula na kufanya kazi ya corruption na kupiga kelele Kenya hii na mambo ya siasa. Mimi nataka niwaambie wakina John Mbadi na pia Wandayi, wacha kutuambia ati tuko kwa serikali, tunajua.
Kabisa.
Wacha kuniambia niko kwa serikali. Tunajua Raila Amolo Odinga alitoka kwa serikali.
One time.
Tunataka maendeleo. Tunataka maendeleo. Hatutaki kuambia sisi kila siku. Hata Raila alitumia ndoto, mimi ndoto.
Hata Simba kibogoyo pia bado huitwa Simba, au ni venye hujui ni kibogoyo.
Raila alinitumia mimi ndoto. Akaniambia, niambie wao viongozi ambao wanapiga kelele kila saa. Mfanyie wananchi kazi. Muache mambo ya kuambia wananchi kila siku ati nyinyi mko kwa serikali. Tunajua sisi kama Wajaluo na watu wa ODM tuko ndani ya serikali. Lakini upuzi yenu ambao mnakuja kutuambia na watu wanakufa njaa. Sasa hivi nimeona hapa Nairobi hakuna dawa ya hospitali. Alafu nakuja nataka nikuje ni ati replace watu wengine hapa ati mimi niko kwa serikali, my friend. Na nikitembea hapa nje naangalia kama mjinga.
Si wewe ni mjinga.
Hatuwezi kubali kitu kama hiyo.
President Rais, apologize. Apologize.
Sasa order.
Yeye amesema. Mimi nimesongesha tu Kenya amesema mjukuu ya hawa.
Tulia, tulia, order.
Umejua huwezi usifikiria ati mwenda wazimu ni ile inabeba mzigo. Mwenda wazimu ni wengi. Mpaka ile mtu ambaye ako na akili mzuri au ni mwenda wazimu.
Kama rais.
So nikisummarize, Mr. Speaker, niongeze dakika moja. Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niongee mambo ya police officer vile koti ilisimamisha mambo ya recruitment ya police officer. Mimi kama engineer ni mtu ambayo sisi tunazima tusimamie na polisi.
Ndio maana tunamfunza
Lazima tusimame na polisi.
Kiswahili kitukuzwe.
Tuwache IG afanye kazi yake. Hakuna siku ambayo mtu ambayo hajakuwa polisi atakuja kurecruit police officer.
Mtu ambacho
My friend, class 8 hawezi kuja kufundisha university graduate.
Kiswahili kitukuzwe. Alibaki.
Mr. Speaker, Jacaranda iko na maajabu. Ati Jacaranda ndio siku ati mtu class 8 atakuja kufundisha mtu wa university.
Kabisa.
Ni uchungu sana.
University ya juu ambayo.
So mimi nikimalizia,
University ya juu ambayo.
nataka niambie wale commissioners wale wana nini mapolisi. Muache IG afanye kazi yake.
Douglas Kanja.
Kanja. Waache kuangalia kazi ya Kanja.
Ama ni Koome?
Hakuna siku civilian atakuja kuangalia kufanya recruitment ya polisi. Hiyo hatutakubali.
Ni Koome.
Ya mwisho, mimi nataka nipongeze Mheshimiwa Agnes Kagure kusimama na wanabunge wa Jacaranda.
Kanja alitoka.
Hiyo ndio kiongozi.
Wewe!
Hiyo ndio kiongozi ambayo amesimama na vijana hapa Jacaranda.
Wewe bwana! Wewe! Wewe bwana! Wewe! Nani?
Agnes Kagure, vijana Agnes Kagure.
Amefanya nini wewe?
Hii ni mtu yake huyu. Mimi nataka niseme hivi.
Talking man engineer.
Agnes Kagure, kusema ukweli ya Mungu, huyu mama amesoma na watu hapa. Agnes Kagure ni mtu ambayo
Mede kendo mede.
na wale viongozi.
Ongea, ongea.
Agnes Kagure, kusema kweli, huyu mama anasema na wananchi. Lazima tuangalie huyu mama mzuri sana Kenya hii. Thank you very much. Ken Pengiri ba.
One time. Speaker. Speaker.
Matema koro kuwinj ma.
Speaker.
Haya, asante sana.
Kolomani.
Tuwe na oda kidogo. Tungekuwa tunastiki kwa mada, hatungekuwa na shida yenye tunapitia. Mimi naenda kwa mada mara moja. Nataka kuzungumzia kuhusu experts.
Amebaiwa uji na keki. Order, order bwana.
Oh, alienda kutafuta nani backup.
Wanawake wako huku nyuma sasa. Continue, continue.
Nataka kuzungumzia kuhusu experts ambao ODM ilipeana kwa serikali, kama wanafanya kazi ama kama hawafanyi kazi. Ukienda kwa ukweli, huwezi patia mwanamke mimba leo na kesho uende kumuuliza mtoto ako wapi. Mimi naweza sema hivi, John Mbadi, Opiyo Wandayi wanafanya kazi.
Bosa.
The problem is watu wanataka kazi ifanyike mashinani, nao watu wamekwama Nairobi. Tulikuwa Siaya na nimeona watu wengi wanalalamika kwamba Siaya iko kwa giza. Kwa hivyo so inatakikana ati wakina Opiyo Wandayi watoke kwa serikali ama wafanye kazi.
Kabisa.
Mimi nataka niwaambie hivi, tulitembea Siaya na Siaya, kitu yenye haiko Siaya ni buchari.
Ah ah.
Na ukiangalia vizuri, watu wa Siaya wengi wameishia Nairobi, hawako nyumbani.
Hakuna stima.
Kwa hivyo ni ngumu sana wewe unataka kupeleka stima mahali ambapo watu hawako. Huwezi ambia Opiyo Wandayi ati supply stima Siaya na hakuna watu huko.
Kulilala kwa kiza, hakuna stima by the way. Acha venye hao wanaleta propaganda hapa badala waambie watu ukweli.
Ongelea Busia bwana.
Wewe semeni ukweli, acha kudanganya. Ambia watu ukweli, sema fact bwana.
Saa hii umesikia watu wa Siaya wako wengi sana hapa. Wewe sikia tu, hiyo ni Siaya. Hiyo ni kelele ya Siaya.
MC order.
Hiyo ni kelele ya watu wa Siaya.
Order, order member bwana. Ukuwe na heshima kwa bunge.
Saa hii tukisema watu wa Kakamega wafanye hapa kelele utasikia. So tuko watu tunalaumu viongozi ati wafanye maendeleo mashinani na sisi tumekwama mjini. My friend, kabla ulaumu serikali ati serikali haifanyi kazi, ati serikali haijengi uchumi, nataka ujiulize wewe mwenyewe as an individual at your own level, unasaidia aje uchumi wa nchi kusonga mbele?
Nani stima na wote
Iwe mararacha.
Order wewe kijana.
President William Ruto ambaye tuko naye saa hii
Gun.
anafuata sheria ambayo inasema ya kwamba success will never lower down its standards to accommodate you. Therefore, William Ruto ametoa hii serikali mbio. Kama utahangu uanguke
Kwa heshima.
Mguu moja nyuma.
hakungoji. So it is upon you.
Bwana, watu warudi nyuma. Nani?
Kama
Engineer. Engineer, watu warudi nyuma bwana.
unataka hao viongozi wakufanyie kazi mashinani, kama mashinani ufanyiwe kazi.
Engineer.
Number 2, wanauliza ya kwamba kati ya one term na two term ni nani ako na ajenda ya mwananchi? Rigathi Gachagua alikuwa hapa jana.
Mguu mbili, mguu mbili nyuma bwana.
Bwana, watu warudi nyuma bwana.
Rigathi Gachagua anasema ya kwamba eti kama wewe hauna support DCP na unatoka mountain uko na shida, atadeal na wewe. That is not democracy. Tukisema hivyo si ati tunachukia Wakikuyu. In fact, Kikuyus are very good people.
We control.
Kikuyus are my good friends.
Never. Hatuwezi kubali.
Hata vijana, ukitaka kuoa mwanamke ambaye atakusaidia kwa maisha usonge haraka haraka, oa Kikuyu.
Hatuwezi kubali. Watu watano nani? Wacha mchezo. Hata hiyo
Yeah. Ukitaka mwanamke ambaye atakusaidia sana kwa biashara, oa Kikuyu.
mbona unafanana hivyo?
Ukitaka tena kwenda kwa baba haraka, oa Kikuyu.
Utatuhitaji
Kwa hivyo hao watu hatuwachukii, lakini ikikuja mahali pa siasa
inakuwa ngumu kwetu kila siku.
Order!
tunaambiana ukweli. Mimi kivyangu, wacha mimi nipige siasa tofauti.
Ngumu kila
Order Kolomani.
Mimi kusema ukweli, kusema tu ukweli, nimeona viongozi wengi na tumetembea na viongozi wengi, lakini huyu madam mwenye mnadharau huyu Agnes Kagure mnapigia kelele. Kusema tu ukweli, Agnes Kagure ni madam mzuri. Hiyo na tusidanganyane. Kwa sababu gani mimi niseme ni mzuri?
na Ken
Tumeona akiitwa, unajua a leader ni mtu mwenye atakana arespond. Kama utakuwa na shida na uitishe Agnes Kagure, ana respond.
Umesema nani mzuri?
Kusema tu ukweli, kusema tu ukweli.
Nani mzuri? Nani? Nani huyo?
Nazungumzia Madam Agnes Kagure mimi.
Utavunja vyombo za habari.
Nani huyo?
Okay, ni Agnes Kagure. Ni Agnes Kagure mwenye nazungumzia.
Nani huyo? Nani?
Nao nataka msikize,
Nani huyo?
Nani?
nataka msikize.
Nani?
Nani?
Agnes Kagure.
Anaitwa nani?
Agnes Kagure. Wacha niseme hivi. Ukiwa na shida, labda uko na mgonjwa, ukipigia huyu mama simu, atashika na atasaidia.
Ken atamalizia renti hapa.
Wachezaji wengi Nairobi hii wamesaidiwa na Madam Agnes Kagure. Wagonjwa wamesaidiwa na Madam Agnes Kagure. Watu maiti zilikuwa zimekwama mochari, Agnes Kagure anasaidia. Kwa hivyo nataka uangalie, nataka uniambie kuna viongozi ambao wako elected, lakini
Ongea vizuri bwana, ongea vizuri bwana. Ongea vizuri.
Ken, ngoja bwana.
Mwambie asimalize renti.
Bwana, wacha nimalize vizuri.
Ken.
Nimeona Madam Agnes Kagure ile kazi yeye anafanya. Nimeona mtu anakuwa mgonjwa, huyu madam anafika. Madam anatoa watu, mtu amekuwa mochari, anatolewa.
Ken anatafuta.
Umesema nani? Umesema nani huyo?
Lakini kuna viongozi wengine.
Anaitwa nani?
Bwana, unanisumbua
Anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Agnes Kagure.
Agnes Kagure. Utakula pesa ushangae.
Sawa, wacha nimalizie.
Sema a billionaire.
Wacha nimalize. Haya, Ken, wacha nimalize.
Leta nikushikie utaporwa.
Ahmed.
Bwana,
Ahmed.
tulia Ken. Kwa hivyo kuna viongozi wengine Nairobi wako elected leaders.
Yes.
Wakishafika kwa ofisi wana blacklist watu, hawashiki simu, hawasaidii wananchi. Lakini Madam Agnes Kagure
Wewe!
A bilionea.
Anaitika. Ukifanya nini anatokea. Kwa hivyo tukitaka afanye kazi zaidi, tupatie huyu mama support, naye atatusaidia.
A bilionea.
Asanteni sana.
Joku bwana kokunyal control gini bwana.